Ya sababu za kuanguka kwa staarabu. Tukasema nukta hii ni al-inghilaqu ala nafsiha au al-inghilaqu tam, ni jamii yenye ustaarabu fulani kuwa itajifunga kikamilifu ikajitenga na wengine. Kwa lugha nyingine, kuzuia kupokea mambo ya kistaarabu kutoka kwa wengine. Walinfitahu tamu, na kule kufungua milango yote, kisha zile staarabu nyingine na tamaduni nyingine zikaingia bila kikwazo, bila kipingamizi, bila kuchujwa. Nadhani nukta ilikuwa wazi sana kwamba ikiwa watu wana ustaarabu wao alafu wakafunga milango yote kwamba hawapokei ustaarabu wa wengine, au wakafungua milango yote kwamba kila kinachokuja kutoka kwa wengine wakakichukua, hii ni moja katika sababu za kuanguka kwa ustaarabu wa watu. Ni nukta muhimu sana. Na tukaona kwamba dunia sasa hivi ina mikataba mbalimbali ya kubadilishana tamaduni. Tuliona mfano wa Saudi Arabia na Uingereza na hata nchi zetu, ambazo nchi zetu zote takriban zina wizara za utamaduni. Jana tuliona ushirikiano kuanzia almatahifu, zile hoteli ambazo zinakuwa na turathi zinazoonyesha historia ya watu, zinaonyesha picha mbalimbali, zinaonyesha utamaduni wao, tuseme ni kama museum. Alafu panakuwa na hoteli hapo hapo, watu wanaweza kufika wakanywa kahawa wakafanya nini, wamekubaliana kubadilishana vitu kama hivyo. Lakini tukaona kuwa katika lugha ya Kiarabu vile vile, na tabia ya lugha zote ni kupokea maneno mapya kutoka katika lugha nyingine. Hakuna lugha iliyofungika haikopi maneno kutoka katika lugha nyingine. Ile lugha itakuwa finyo na ustaarabu wake hautokuwa. Kwa hivyo tabia ya lugha ni kutoa maneno kuwapatia wengine na yenyewe kupokea kutoka kwa wengine. Ustaarabu ukiwa ni mkubwa zaidi, utoaji wa maneno kwa wengine unakuwa ni mkubwa kuliko kupokea. Ustaarabu wenu ukiwa ni mdogo, mtakuwa mnapokea maneno mengi mapya, misamiati mipya kwenye lugha yenu kuliko nyie kutoa kuwapa wengine. Lakini lugha haiwezi kukoma kupokea maneno mapya kutoka kwa wengine. Na kupokea maneno sio maneno tu, ni kupokea utamaduni, turathi na staarabu za wengine kupitia maneno yale. Tumesema kwamba Waswahili neno hela hawakuwa nalo wakalipokea, ina maana basi baadaye wakawa na hela. Kwa hivyo hatupokei tu neno. Ikiwa watu wengine watapokea neno ugali kutoka kwa Waswahili, hawatopokea neno tu, watapokea utamaduni mzima wa kusonga ugali mpaka kula. La sivyo lile neno litakuwa halina maana kwao. Sasa kupokea kutoka kwa wengine ni jambo la kawaida, kutoa kuwapa wengine ni jambo la kawaida. Suala ni kwamba, je, unazuia kabisa kupokea? Na kama unapokea, je, unapokea kila kitu? Ikiwa utafanya hivyo, ustaarabu wako utaanguka.